Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi nzuri kabisa itwayo My Wife and Poison. Sehemu ya tatu tuliona Juma akiwa katika restaurant ya Dativa. Alipopiga macho kwenye mlango mkubwa wa kuingilia mle ndani ya restaurant, alimwona mshikaji wake wa zamani aitwaye Bwana Karim akiwa kambatana na mama yake, na walikuwa wanaingia ndani ya restaurant kuja kupata chakula. Je, nini kiliendelea hapo? Twende pamoja katika sehemu hii ya 4. Ninayekusimulia simulizi hii sehemu nyingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix. Kwa WhatsApp namba unaweza kunipata kwa 0710 20 81 45. Naam, tuendelee kufahamu yaliyoendelea katika sehemu hii ya 4 ya simulizi nzuri iitwayo My Wife and Poison. Baada ya wao kuingia na kabla hawajaniona, ilinibidi sasa kurudi fasta ofisini kwa Dativa. Mpaka Dativa mwenyewe alishangaa. Hey, Juma, kulikoni? Mbona kama kuna watu wanawakimbia? Dativa, hivi Karim huaga anakuja kula hapa au ni mara yake ya kwanza kuja hapa? Mbona anakujaga tu hapa mara nyingi? Sema Karim ni msumbufu mno. Mimi mwenyewe nishamkatazaga kuja kwenye restaurant yangu hata nielewi. Tukiwa tunaendelea na story mle ofisini na Dativa, nilisikia mtu akigonga kwa nguvu na kuita, "Oya mrembo wangu, mrembo wangu, upo huku kweli ndani wewe mrembo wangu?" Hiyo ilikuwa ni sauti ambayo nilijua vizuri na ilikuwa ni sauti ya Karim. Baada ya kusikia vile, nilianza kuingiwa na ubaridi, na hapo mawazo yalilijia na kuunganisha kwamba tayari Dativa na Karim wana mahusiano. Maana kwa jinsi jamaa alivyoita kwa kujiamini, isingekuwa rahisi kwa mtu ambaye hajamzoea kuja ofisini na kuita vile. Nikiwa naendelea kuwaza, nilisikia mtu akisukuma mlango. Hapo nilijikuta mwili mzima unatetemeka, maana mziki wa Karim nilikuwa naujua, na ukichukulia na matukio ya nyuma, hapo nilijua kiama kimefika. Basi hapo nilichokifanya nijificha nyuma ya mlango, ila Dativa mwenyewe bado alikuwa haelewi kwa nini namkimbia Karim wakati ni rafiki yangu. We Karim wewe, ndio tabia gani asio ya kuingia ofisini kwangu kama getoni kwako? Na ni mara ngapi nimekuwa nakukanya tabia yako ya bwana? Baada ya Karim kufungua mlango tu, Dativa hakumruhusu kuingia mle ndani. Alimdaka pale pale mlangoni, maana Dativa aligundua mimi sitaki kuonwa na yule mtu, kwa hiyo alifanya hivyo kama kunisaidia. Ila kauli ya Dativa kumwambia Karim kwamba ni mara ngapi amemkanya kwa tabia hiyo, hiyo kauli nilijikuta naumia mno na wivu ulikuwa umenijaa, maana iliashiria kwamba hawa watu ni kama wanakutana kila siku na wana mahusiano. Dativa, mimi mpaka uje unikubalie ombi langu ndo nitaacha kusumbua bwana. Nisikia kauli ya Karim ikimwambia Dativa, ambapo kauli hiyo ilinifanya nijisikie vizuri na kupumua kwa kasi, maana niligundua kumbe hawana mahusiano yote, ila Karim yupo kwenye harakati za mawindo ya kawaida ambayo unaweza ukapata ukakosa. Karim, wewe unataka nikwambie mara ngapi? Mimi nishasema sikutaki na mtu wangu mbona? Dativa, mtu gani huyo? Juma ama? Maana Vivian aliniambia wewe unatembea na mume wake. Eti sasa mimi nakushangaa wewe unanikataa mtu ambaye sijaoa, unamng'ang'ania mume wa mtu. Juma aliongea kauli ambayo iliufanya moyo wangu udunde mara tano tano kwa mshtuko. Huu mjinga ina maana bado ana mawasiliano na mke wangu? Hilo ni swali la kwanza ambalo nijiuliza kimoyomoyo baada ya ile kauli ya Karim kwamba eti Vivian alimwambia Dativa anatembea na mume wake. Hapo nijikuta nimeanza kuunganisha doti za matukio mbalimbali, ila bado ilikuwa hainiingii kabisa akilini. Basi ubishano uliendelea pale mlangoni, ambapo mimi hata sikuendelea kusikiliza, bali mawazo yangu yote yalikuwa kwenye ile kauli ya Karim kwamba aliambiwa na Vivian. Au huyu mjinga hata ile gari alipewa na Vivian, mbona kama mapicha picha hivi? Bado nilikuwa najiuliza maswali ya kila rangi ambayo sikupata hata majibu. Karim aliondoka na kwenda kukaa pale alipokaa mama yake. Dativa alifunga mlango na kuniangalia jinsi nilivyojikunja. Hey, Juma, shida ni nini kwani? Dativa aliuliza swali ambalo nilisikia kwa mbali japo nilikuwa karibu naye. Yaani kifupi akili yangu ilikuwa imehama kwa muda huo. Sikumjibu kitu chochote zaidi ya kukaa kimya. Nilipochungulia mlangoni nilimuona Karim na mama yake ndo anatoka. Hapo nilitoka fasta na kwenda kuwachungulia vizuri.
Ndipo niliwaona wanapanda kwenye ile gari lililosingiziwa kwamba mimi nimelipoteza. Yaani nilijikuta siku hiyo mudi inakata kabisa, kwa sababu kila aina ya swali lilikuwa linapitia kichwani mwangu. Niliondoka pale na kumwachia Dativa maswali mengi mno, maana naye hakuelewa tatizo nini. Alijaribu kuniuliza lakini sikutaka kujibu chochote. Mpaka ilifika muda akaanza kuwaza kwamba labda nimekasirika kwa yeye kutongozwa na Karimu. Lakini nimwambia hiyo sio sababu, kwa sababu yeye ni mwanamke anayeweza tongozwa na mtu yoyote. Basi nirudi nyumbani siku hiyo nikiwa mtu wa mawazo kweli kweli. He? We Juma, mbona hujaja na matunda jamani? Au ndo umeanza tu kujiusaurisha saurisha hapa? Baada ya kufika tu nyumbani nilipokelewa na maswali toka kwa mke wangu. Na alikuwa kakaa sebuleni na wazazi wangu wanapiga stori za hapa na pale. Bwana mimba mwezi mmoja tu na deka hivyo. Ikiwa saba itakuwaje sasa? Sasa unashindwa kwenda sokoni kununua au kumtuma tu hata mtu au hata mdada wa kazi akakununulie? Au hadi mimi nilete mimi ndio utakula? Kutokana na kuvurugwa kwangu nilimjibu Vivian kwa hasira mpaka wazazi wangu walishangaa, maana wao walikuwa wamemweka Vivian kama yai vile, kwamba ukishika ovyo ovyo unalipasua. Juma, Juma, ni kweli unanijibu mimi hivyo Juma? Vivian aliuliza kwa mshangao, huku naye akijiliza mbele ya baba na mama ili eti wamuonee huruma. Sasa kwa hasira Vivian alinyanyuka na kwenda chumbani. We Juma wewe, ndo nini hivyo sasa? We hujui kwamba mtoto wa watu anahitaji kubembelezwa kwa kipindi hiki? Mama aliongea kwa kuhofia kwamba Vivian anaweza fanya kitu chochote kibaya. We mjinga we, hebu nenda kambembeleze mwenzako huko. Allah. Baba aliongea kwa amri na kunifanya mimi niondoke pale sebuleni na kuelekea chumbani kwetu. Kwa hiyo Vivian, hicho ndio cha kufanya ulie au kuna sababu nyingine? Baada ya kufika chumbani, badala ya kumbembeleza Vivian, mimi nilimuona ni mnafiki tu. Juma, mimi nishagundua wewe huu ujauzito umeuchoka na inaonekana unipendi kabisa. Sasa mimi naenda kutoa hii mimba. Vivian aliongea kwa madeko kama kawaida yake bwana, akiwa anatishia bila kujua siku hiyo nimevurugwa ese. Vivian, usinitishe bwana, umesikia? Katoe tu, kwani dunia mwanamke wa kubeba mimba ni wewe peke yako? Si wapo wanawake wengine watabeba? Mimi ujinga sipendi. Kama unataka kutoa wewe katoe tu, tena usinibabaishe kabisa, na ujue hiyo mimba ndo imekushikia dhamana ya wewe kukaa hapa. Ikitoka na wewe unatakiwa upotee hapa nyumbani. Unanigisha mimi kutoa hiyo mimba? Toa uone. Siku hiyo niliamua liwalo na liwe, sikujali kitu chochote, nilimjibu nitakavyo mimi. Vivian hakuamini yale majibu niliyompa. Mwanamke alibaki katumbua jicho kama kafumaniwa na danga lenye pesa. Juma, Juma, upo serious nikatoe mimba Juma? Vivian aliuliza tena akiwa anajua eti nitaanza kubabeka na kumbembeleza. Bwana maswali mimi sitaki, sawa? Wewe umesema unaenda kutoa mimba hiyo. Sasa unauliza mimi ili iweje? Nilimjibu kwa mkato na kuondoka pale nyumbani. Na siku hiyo kutokana na kuvurugwa kwangu nilipanga kutorudi nyumbani tena. Basi nilienda kulala hotelini, na siku hiyo kwa kweli Mungu anisamehe tu, maana niliamua kwenda kuchukua dada poa anayejiuza na kulala naye hotelini, na sikujali kitu chochote. Nilifanya hivyo hivyo nikiwa naamini itanisaidia kupunguza mawazo. Badala yake iliniongezea matatizo, maana kulipokucha asubuhi nilikuja kushtuka wallet ya pesa imeibiwa pamoja na simu yangu, na yule dada niliyelala naye ndiye aliyepita navyo vyote. Hapo nijikuta mawazo yanaongezeka maradufu. Basi niliamka na kujiandaa kwenda ofisini. Sikutaka kwenda nyumbani, maana nilikuwa sina majibu ya maswali ambayo niliamini naenda kuulizwa. Yaani siku hiyo nilikuwa kama nimerogwa vile, maana nilikuwa nazubaa bila hata sababu. Hata nilipofika ofisini, ilifika kipindi naongeleshwa hata sisikii, maana mawazo yalikuwa yanaendesha mno. Ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, siku hiyo sikutembea na kadi ya benki, maana ningetembea nayo huenda yule dada angepita nayo pia. Yaani kwa muda ule nilichokuwa nimebaki nacho ni zile laini ambazo yule dada poa aliniachia wakati anachukua simu yangu. Nilipoona ofisini hapaeleweki, niliamua kurudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani tu, kabla hata ya kukaa, nilipokewa na banzi moja la kofi zito kutoka kwa baba, na inaonekana alikuwa amekasirika na kunisubiri kwa muda mrefu mno. Juma, hivi aliyekuroga nani? Au ndo huyo mtoto wa mama Ima kakunyeshea mizizi nini? Baba aliuliza kwa hasira mno. Kabla hata sijajibu, mama pamoja na Vivian nao ndo walikuwa wanaingia kutoka sokoni. He, baada ya Kula raha zako huko na machangudoa wako huko ndio umeamua kurudi sasa hivi, si ndio? Vivian aliongea naye kwa hasira. We Juma wewe. Sasa huyo Dativa huyo nadhani hatujui. Tutamuonyesha. Yaani wewe ndo wa kumwambia mke wako eti atoe ujauzito kisa hicho karagosi chako kweli? Mama naye aliongea kivyake. Yaani kiufupi aisee nilikuwa nimewekwa mtu kati. Eti leo mimi ndio nimetoa wazo la mke wangu huyo kutoa ujauzito. Jamani wanawake. Mbona mnamtaja Dativa mara mbili mbili? Kwani kafanyaje? Niliuliza huku nikiwa sielewi Vivian kawaaminisha nini. Na kutokana na maneno ambayo wote walikuwa wanaongea, niligundua Vivian kawaongopea kwamba mimi nilikuwa namlazimisha kutoa ujauzito. Muone pumbavu kabisa, mtoto umekosa adabu. Yaani kutuoneshea dharau umeamua kumtetea na huyo malaya wako mbele yetu. Eti kafanya nini? Pumbavu kabisa. Huna hata adabu na heshima. Mama aliniuliza swali kwa ukali, muda huo na matusi yakiingia ise. Nikiwa sasa nataka kumjibu mama, mzee aliniwasha kofi lingine kali zaidi. Mpaka nilianza kuona chenga sasa. Na mapicha picha muda huo yalikuwa yananipita tu usoni mwangu. Wazee, mimi nahisi hapa nyumbani Vivian kawateka akili. Ila mtakuja kushtuka mchezo ushaisha. Vivian, na wewe unajifanya mwigizaji wa Kihindi, eh? Unajua kuigiza vizuri kwenye familia yetu, si ndio? Sasa nakwambiaje, malipo ni hapa hapa duniani. Niliongea maneno ambayo hakuna aliyeelewa kati yao. Niliingia chumbani na kubeba begi langu kisha nikatoka nalo. He, unaenda wapi sasa? Mama aliuliza kwa wasiwasi. Mama, nyie si mnaona Vivian kile anazungumza ni kweli, si ndio? Basi nyie baki naye. Baki naye mkilea hiyo mimba ya mjukuu wenu. Lakini naamini majibu yakipatikana mtakuja kunitafuta. Niliongea hayo maneno na kuondoka, na mimi nilikuwa nishaanza kushtukia movie linaloendelea japo nilikuwa sina uhakika. Sasa baada ya kutoka pale nyumbani, kituo cha kwanza ilikuwa ni benki. Maana nilijua nikijichanganya na kuchelewa tu baba ataifunga ile akaunti yangu. Japo nilikuwa nimefungua akaunti mpya, ila mzee wangu alikuwa mtu wa mbinu nyingi. Nilikuwa namjua. Nilienda benki na kutoa pesa zote, nilibakiza chache tu kwenye akaunti, kisha nikaondoka na kwenda kuchukua chumba kwenye moja ya hoteli kubwa. Nikiwa nimetulia, SMS iliingia na ilikuwa ni SMS ya benki ikinipa ujumbe kwamba akaunti yangu imefanikiwa kufungwa kwa muda. Baada ya kusoma ujumbe ule, nilijikuta nacheka peke yangu na kujipongeza kwa kumwahi mzee wangu kutoa zile pesa. Basi nilikaa pale hotelini kama siku tatu hivi nikiwa nafikiria nini cha kufanya na wapi niende nikajichimbie makazi ili nisijeonekana tena. Ila nikiwa nimetulia kwenye bustani ya pale hotelini, nilipigiwa simu na mama Ima, na baada ya kupokea simu, mama wa watu alikuwa analia mpaka sio vizuri yani. He, mama, kwa tatizo gani kwani? Mwanangu, Dativa kakamatwa na polisi. He, kakamatwa tatizo nini kwani mama? Mwanangu wewe acha tu. Eti wanadai kamtorosha mume wa mtu na kasababisha mwanamume huyo kaitelekeza familia yake. Baada ya mama Ima kunipatia taarifa hizo, nilijua kabisa huu ni mchezo wa wazazi wangu pamoja na Vivian. Basi nitoka pale hotelini na kituo cha kwanza ilikuwa ni kwenda kituo cha polisi. Baada ya kufika nilikuta kweli mtoto wa watu kasweka ndani na maskari walikata kata kata mimi kumtolea dhamana. Hapo ndo niligundua nguvu ya pesa na nguvu ya rushwa. Maana kwa kosa alilokamatiwa Dativa lilikuwa kosa la kipuuzi, na hata hivyo ilikuwa haina haja ya kukataa kumwekea dhamana. Basi ilinibidi niende moja kwa moja nyumbani ili nikaulize nini shida mpaka kumfanyia vile mtoto wa watu. Ila nikiwa njiani nilipopita maeneo ya ile sehemu nilipofungulia restaurant Dativa, niliona kuna umati wa watu wa kutosha. Niliposogea na kupeleleza vizuri, niliambiwa kwamba ile restaurant inafungwa na mmiliki ana mashtaka ya kujibu kwa sababu anauzia watu vyakula vichafu na vyenye sumu, alafu anatumia bidhaa za magendo na zilizoisha muda wake. Baada ya hayo maelezo nijikuta nachoka mno. Yaani hapo ndo nigundua kweli dunia haina huruma. Basi niliendelea na safari yangu mpaka nyumbani. Kitendo cha kufika tu na wazazi wangu pamoja na Vivian kuniona, nilishangaa wanacheka. Sikuelewa tatizo nini. Vipi? Mbona mnacheka? Au mimi nimewachekesha kurudi hapa? Niulize swali huku nikiwa nasogea sehemu ya bustani ambako wao ndo walikuwa wamekaa. Wewe si ulizila nyumbani na ukaamua kutususia? Sasa kilichokurudisha nini hapa?
Mama aliuliza huku akiwa anacheka. Meno yote nje alikuwa anaonekana. Plani yao ilifanikiwa maana walijua fika wakifanya vile kwa Dativa, mimi nitarudi tu nyumbani. Kwa hiyo mama, nyie saizi mmeamua kuwa wakatili kama wale majambazi wa kwenye movie za Kihindi, si ndio? Ah, wewe mjinga wewe. Unasemaje? Nani katili? Huoni kwamba yote hii tunapambana kwa ajili yako tena na kwa ajili ya maisha yako? Baba aliwaka na kupandwa na hasira baada ya kusikia anasema wao ni wakatili. Sasa baba, msaada gani unanisaidia? Kwa kunilazimisha ninywe sumu ambayo naiona kwa macho yangu? Ha? Wewe, ina maana huyo Dativa ndo kakuzuzua huko we mpaka umeanza kutuona sisi wenzio ni sumu, si ndio? Vivian alijibu huku akiwa kama anajishtukia vile. Vivian, usiseme nyie, sawa? Sema wewe ni sumu. Au unafikiri njama zako mimi sijui? Sasa nakwambia hivi, yaani anakwambia waziwazi, wewe ni mke aliyechanganyika na sumu, yani wife and poison. Na nakwambia ipo siku inakuja, yote utajibia. Niliongea huku nikiwa namtamania Vivian kama ndo nimsogelee hivyo nimwashe kofi, maana nilijua kabisa yeye ndo anawachochea wazazi wangu kufanya mambo ya kipuuzi. Bwana yote kwa yote. Nadhani Juma umesikia kilichotokea huko kwa mchepuko wako. Sasa ili hicho kigaru chako hicho kitoke huko gerezani, ni wewe kuwa mpole na kurudi hapa nyumbani na kumjali mke wako kama mwanzo, la sivyo utafurahi mwenyewe na huyo mchepuko wako. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kukandamizia kutoka kwa baba, na alionyesha anamaanisha kweli. Kwa kuwa sikuwa tayari kumuona mtu ambaye hana hatia alafu nampenda akiwa anasotea kwa ajili yangu, basi nikubali kuwa mpole. Ilinibidi nirudi pale nyumbani na maisha mengine yaendelee. Kweli, baada ya kama siku mbili hivi kurudi nyumbani, Dativa aliachiwa, ila biashara yake ndo ilikuwa imefungwa na leseni yake ya biashara ilifutwa na alikuwa haruhusiwi kufanya aina yoyote ya biashara ndani ya miaka 5 kutokana na makosa aliyoyafanya ya kuuzia watu vyakula vya sumu. Baada ya Dativa kutoka, baada ya siku mbili nilifanya mpango wa kukutana naye, japo ilikuwa ni kwa siri mno, maana nilikuwa nimepigwa mikwara na mzee wangu kwamba nikiwa karibu na Dativa basi kitakachomtokea nisije laumu. Siku hiyo nilikutana na Dativa ili kumweka wazi kila kitu. Sikutaka kumficha tena, maana niligundua nafanya makosa kwa kumficha, maana alikuwa anapitia adhabu ambazo hakustahili kabisa. Kaka Juma, ni salama kweli jamani, mbona unahema hivyo? Achana mambo ya kaka bana. Ila Dativa, samani kwa yote yanayokutokea. Juma, dah we acha tu, mimi sielewi kosa langu lipi, au mimi kuwa na ukaribu na wewe ndo kosa langu? Dativa aliongea huku akiwa anaonekana ni mtu anayetaka kulia hivi na mtu ambaye anatia huruma sana. Dativa, naweza sema yote ni makosa yangu kwa sababu mimi nilishindwa kukuweka wazi toka mwanzo. Unajua Dativa, kama nilivyokusimulia siku chache zilizopita kuhusu mtu niliyekuwa nampenda, ila wazazi wangu hawakutaka. Sasa mimi acha nikwambie kweli. Mimi Dativa kikweli toka moyoni nilitokea kupenda toka enzi hizo, ila nilishindwa kukuambia kutokana na uoga wangu. Na ilipofika wakati wazazi wangu wanalazimisha kumuoa Vivian, mimi niliwaambia ukweli kwamba nakupenda wewe. Sasa ile kauli naona ndo inayofanya kazi mpaka leo. Yaani imefikia muda mpaka najuta kwamba kwa nini niliongea ile kauli. Na huwezi amini, wazazi wangu pamoja na Vivian wanakufuatilia. Hivyo wanajua kabisa mimi nina mahusiano na wewe. Na wanadai wewe ndo unasababisha mimi eti nisimpende Vivian, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo Dativa, nasema unisamee sana. Naomba unisamee mimi, naomba sana. Na kwa sasa hivi tusiwe na ukaribu wa hivyo, kwa sababu nitazidi kukuletea matatizo, kitu ambacho mimi sipendi. Basi siku hiyo nilimueleza kila kitu Dativa, ila baada ya kufunguka kila kitu nishangaa Dativa anacheka. Hey, unacheka nini sasa? Au nafikiri nilichokuambia ni uongo? Hapo mwanaume nilianza kujishtukia kwamba labda nimekosea kumwambia ukweli. Juma, yaani umenichekesha tu unavyosema eti ulikuwa unanipenda na uliogopa kuniambia. Alafu Juma, toka siku ile unaniambia kwa mafumbo kule ofisini kwangu, nilijua kabisa unanisema mimi. Ila wewe tatizo lako ni mdomo wako. Yaani mdomo wako ni kilo 100 ise. Hey, Dativa, unamaanisha nini sasa? Juma, anamaanisha kwamba wewe ulikuwa mpuuzi kutoniambia ukweli. Yawezekana ungeniambia ukweli hata huyo Vivian yawezekana usingemuoa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Dativa ambayo sikuelewa mtoto wa kike alikuwa anamaanisha nini. Dativa, Mbona sikuelewi maana yako? Sasa Juma, achana nayo. Nataka tufanye jambo kwa sababu mimi nimechoka kupewa adhabu kwa makosa ambayo hata sina. Sasa nataka nipewe adhabu kwa makosa halali kabisa. Bado sikuelewi maana yako Dativa. Juma, ngoja nikupe mfano kama sio hadithi. Kipindi cha nyuma alikuwepo kijana mmoja ambaye alikuwa ni yatima na alikuwa analelewa na mjomba wake. Basi ilifika kipindi mjomba wake alikuwa anamlaumu kwa vitu ambavyo hata hajafanya. Hata kama ni watoto wake wataharibu, yeye alikuwa anamtuhumu huyo kijana. Siku moja pesa za mjomba huyo zilipotea katika mazingira yasiyoeleweka pale nyumbani. Baada ya hilo tukio, watu wote walimtuhumu huyo kijana kwamba ndo kafanyaje, ndo kaiba. Na kiukweli siku hiyo alipigwa sana mpaka akakosa nguvu. Siku hiyo ilipita, zikapita na nyingine mbili. Ilikuwa ni asubuhi, kijana huyo akiwa anafanya usafi store, alibahatika kuzikuta zile pesa ambazo ilidaiwa kwamba yeye kaziiba zikiwa zimedondoka chini. Na inaonekana mjomba wake katika harakati za kubeba vitu store alizidondosha kwa bahati mbaya. Yule mtoto baada ya kuziokota zile pesa alianza kujiuliza, je, azirudishe kwa mjomba wake au azibane kwa kuwa tayari zishasadikika kwamba yeye ndo kaziiba. Ila mwisho wa siku aliamua kuzibana na kuzitumia. Sasa Juma, kwa mfano ndo wewe sasa ungekuwa yule kijana, ungefanyaje? Ungerudisha zile pesa au ungehararisha lile tukio la wewe kusingiziwa kwamba umeiba? Baada ya Dativa kuniuliza swali hilo, nilifikiria sana, ila niligundua nini anamaanisha. Msikilizaji, kiukweli huu ulikuwa ni mfano hai. Vipi nawe ungerudisha hizo pesa au ungehararisha hilo tukio la wewe kusingiziwa kwamba umeiba? Utaniambia kwenye comment huko, sawa eh? Dativa, ningekuwa mimi hizo pesa ningezitumia. Nilimjibu kifupi ili nione yeye mfano wake ulikuwa unalenga nini haswa. Basi sawa, lakini naomba nikuulize swali. Mpaka sasa hivi unanipenda? Dativa aliuliza swali ambalo lilifanya mwili wangu usisimke na nilijikuta naanza kunenepa ghafla kwa swali zuri kama lile kutoka kwa mtu ninayempenda. Sasa jamani Dativa, hilo neno la kuuliza, eh? Mimi sijawahi penda mwanamke yote katika hii dunia kama ninavyokupenda wewe. Msikilizaji, chezea kupewa fursa wewe. Nakwambia siku hiyo udomozege wangu niliweka pembeni. Nijikuta maneno ya kwenye movie za Kikorea yananitoka. Baada ya Dativa kuambiwa vile, mtoto wa kike alinisogelea na kunikumbatia kumbato ambalo nilikuwa sijawahi kulipata. Juma, toka moyoni mwangu nadiriki kusema hata mimi nakupenda. Nipo tayari kwa lolote na nipo tayari kupata adhabu yoyote kwa ajili yako. Na naamini awamu hii nikipewa adhabu na wazazi wako sitajutia kwa sababu itakuwa ni halali yangu. Kwa leo acha niwe kama yule kijana aliyeokota pesa za mjomba wake. Maana adhabu nishapewa kuhusu kitu ambacho sio kweli, sasa acha iwe rasmi. Mtoto wa kike aliongea maneno matamu mpaka alikuwa analia maskini. Nijikuta na mimi machozi yananitoka kwa furaha. Ah, jamani mimi Juma mimi nilikuwa wapi kukupata tokea mwanzo? Maana kumbato lako tu limenifanya niongezeke unene na nijione kama vitamini mwilini mwangu zimeongezeka hivi. Da, najiona mwepesi jamani. Sio kwa kumbato hili tamu. Hayo ni mawazo ambayo nijiwazia nikiwa nimekumbatiwa na Dativa. Yaani jinsi nimenenepa ghafla. Ila tukiwa tumekumbatiana nilihisi kama kuna mwanga umetumulika sehemu ambayo tulikuwa tumesimama, maana ilikuwa ni kwenye pabu fulani hivi ambayo ipo Swahilini ndani kabisa. Baada ya kuangalia vizuri niligundua ni mtu katupiga picha, na baada ya kumuona tu jamaa alikula spidi za kutosha na kuonekana kaingilia wapi. Huu ni msala mwingine. Sasa Dativa, hapa inabidi uwe makini, maana yule mpuuzi atakuwa katumwa tu. Tena atakuwa ametumwa na wazazi wangu pamoja na Vivian. Juma wangu, usiwe na wasiwasi. Mimi nimekubaliana na yote kwa sasa hivi. Na tena siogopi jambo lolote kwa sababu adhabu yoyote itakayokuja itakuwa halali yangu. Nilishangaa maneno ya Dativa kwa sababu yalikuwa ni maneno ya kujiamini mno na alionekana yupo tayari kwa lolote. Siku hiyo tuliagana na Dativa kwa mabusu ya kutosha na nirudi nyumbani nikiwa na matabasamu ya kila aina. Sasa we Juma, naona unataka kumuona mtoto wa watu anaozea jela, si ndio? Wewe si huwa unakataa kwamba huna mahusiano naye? Sasa leo ushahidi upo peupe, sijui utakwepea wapi. Baada ya kufika tu baba Alinipokea na maneno na alinirushia picha ili niangalie. Baada ya kuangalia ile picha, ilikuwa ni picha ambayo tulipigwa mimi na Dativa tukiwa tumekumbatiana. Baba, kwa hiyo ndo maisha tuliyoamua kuishi ya kufuatiliana namna hiyo, si ndio? Juma, nakupa onyo kwa mara ya mwisho, na huyo mpuzi wako naye tunaenda kumpa onyo. Kitakachokuja kumpata atajuta. Siwezi kubali kuona maisha mwanangu yanaenda sehemu ambayo sio, alafu eti mimi niendelee tu kunyamaza. Baba aliongea kuonyesha naye eti ana uchungu na mimi. Kisha akaondoka. Kutokana na ninavyojua ushawishi wa Vivian kwa wazazi wangu, niliamini kitu kibaya kinaweza kumkuta Dativa. Kitu nilichokifanya ilinibidi nigeuze kwenda kwa kina Dativa, kuwapa pesa na kuwaomba wahamie sehemu nyingine, ikiwezekana hata mkoa mwingine, kuepusha shari. Basi nilikanyaga mafuta kwa spidi ya 4G mpaka nyumbani kwa kina Dativa. Ila kabla hata sijafika nyumbani kwao kabisa, nilisikia kama kuna ubishani unaendelea nyumbani kwa Mama Ima. Baada ya kusogea, niligundua mama yangu pamoja na Vivian wapo pale na walikuwa wanabishana na Dativa. Dativa, nakwambiaje, usipoachana mume wangu, huu mwezi humalizi salama, haki ya Mungu nakwapia. Usinitishe bibi wewe, umesikia? Hata ungesema hii wiki simalizi, Juma siachani naye hata kwa bunduki, ndo nishasema mie na ndio nishampenda. We mtoto unasemaje? Ina maana wanaume wote hujaona eh? Umeona tu mwanangu eh? Au maskini wenu ndio unawapelekesha mnataka mumtumie mwanangu kama mtaji, si ndio? Mama, hilo mimi sijali. Mwanao sikumuita, alinipenda mwenyewe. Na mimi wewe ni kama mama yangu tu kwa sababu Juma ni mume wangu. Dativa, unasemaje? Yaani huna hata aibu eti Juma ni mume wako. Vivian ye, naomba nikwambia kwamba sikuogopi kwa lolote, umesikia eh? Kama unataka mwanaume wa peke yako, zaa wa kwako, au tafuta maiti uifungie ndani ndo awe mume wako, au wasiliana na Mwenyezi Mungu akuchongee mtu wako ambaye haonekani, umesikia eh? Basi niliendelea kusikiliza ubishani ule na nilishangaa sana ujasiri wa Dativa, kwa sababu siku zote nilikuwa najua Dativa ni mpole, ila kwa majibu yale niligundua Dativa ni kama kachoka na uonevu na kaamua liwalo na liwe. Mimi nilishuhudia mama na Vivian wakiondoka pale kwa hasira kutokana na majibu waliopewa na Dativa. Hapo ilinibidi nijifiche ili wasinione. Ila nao waligundua nimefika pale baada ya wao kuliona gari langu limepaki mazingira yale, maana niliona walipofika sehemu niliyopaki gari walikuwa wanachungulia kwenye gari na kugonga gonga vioo. Walipoondoka tu na mimi nilitia timu kwa Mama Ima. We Dativa, ni kweli una mahusiano na Juma kama wanavyosema? Maana nimesikia kila kitu nikiwa huko ndani. Kabla sijajitokeza, nilishtuka kumuona Mama Ima akiwa anatoka ndani huku anamuuliza Dativa. Kumbe wakati wa varangati ile yeye aliogopa kutoka nje akawa amebana ndani. Mama, kwani kuna tatizo mimi kuwa na mahusiano na mtu ninayempenda? Dativa alimjibu mama yake bila hata wasiwasi wowote. Majibu ya Dativa yalinifanya nitabasamu, maana niligundua mtoto kanizimikia kweli. Dativa mwanangu, hakuna tatizo, ila tambua yule ni mume wa mtu. Nadhani umesikia mwenyewe anavyosema. Wewe mwanangu uchoki kuja kukamatwa kamatwa na polisi jamani, hata hujachoka? Mama, liwalo na liwe sawa. Mimi siwezi kubania moyo wangu kile unachopenda eti kisa maneno ya watu kuhusu mavitisho vitisho tu. Hata kama Juma ni mume wa mtu, mimi ndo nishampenda na simwachi. Hayo yalikuwa maneno ya ujasiri kutoka kwa Dativa ambayo niliyasikia kwa masikio yangu mwenyewe. Basi mama yake alibaki kimya huku akiwa haelewi aongee nini, maana mtoto ndo alikuwa kaamua. Baada ya muda na mimi nijitokeza. Baada ya Dativa kuniona, mtoto alinikimbilia na kunikumbatia bila hata kumhofia mama yake. Ehe, bora umekuja. We Juma we, nataka uniambie una malengo gani na mwanangu? Maana vitisho walivyotoka kuvitoa hao mama zako, da, vimenifanya nihofie kabisa maisha ya mwanangu. Mama Ima aliniuliza swali akiwa anaonekana ni mtu mwenye wasiwasi mwingi kweli. Basi siku hiyo bwana, sielewi maneno mazuri yalinitokea wapi, maana niliongea mpaka mama mkwe mwenyewe alibaki kasema, kweli huyu ni mume. Na niliwaahidi kuwahamisha kesho yake kuwapeleka sehemu nyingine, maana nilikuwa sipo tayari kuona wanaingia matatizoni. Basi niliongea mengi na tulijadili ni wapi wataelekea hiyo kesho baada ya kutoka pale.
Baada ya kuweka mipango yote sawa, mimi niliaga ili nirudi nyumbani. Ila nikiwa hata sijaingia kwenye gari, Dativa alinifuata na maneno aliyoniambia siku hiyo yalikuwa ni matamu zaidi ya taarifa ya kualikwa paradiso. Juma, kabla hatujaondoka kesho na kwenda huko mbali, naomba usiku wa leo tulale wote. Nikupe zawadi ambayo sijawahi kumpa mwanaume yoyote ule katika maisha yangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Dativa ambayo yalinifanya nikodoe macho kama nimebanwa na mlango. Basi yale mawazo ya kurudi nyumbani hayakuwepo tena. Siku hiyo nilienda kuchukua chumba cha hadhi ya nyota 5 na nilijikuta muda wote na chekacheka tu peke yangu. Ilipofika usiku, sikuamini kama ningekutana na Dativa akiwa bikra. Yaani usiku huo ilikuwa ni zaidi ya vita vya Urusi na Ukraine, maana Dativa kwa maumivu aliyosikia hakutaka tena kuendelea na mtanange, na mimi ndo mizuka ilikuwa imeshapanda. Lakini siku hiyo nilitoa jasho lita nzima nikiwa navutavutana tu na Dativa mpaka nifanikiwa. Na siku hiyo bwana, mtoto wa kike alikuwa haniangalii tena usoni, na nilimwonea huruma mno kwa jinsi alivyokuwa anatembea upande upande. Lakini mwisho wa siku, msikilizaji, nilijisikia raha sana kumkuta Dativa akiwa bikra. Basi ilipofika asubuhi, nilihitaji tena Dativa anipe cha kuniagia, ila kutokana na maumivu aliyokuwa anapata mtoto wa kike alikataa kata kata. Basi sikutaka kulazimisha, tulioga na tukapanda gari ili kuelekea kwao kwenda kumchukua mama yake na baadhi ya vitu vya muhimu na kuhama. Unaweza kunishangaa kwa nini nilifurahi sana kumkuta mtoto ni bikra. Kwanza sikuamini kwamba mpaka muda huo angekuwa ni bikra, lakini tayari nimeshaingia katika historia ya Dativa kwamba hatunisahau, na sidhani kama wewe utakuwa umemsahau mtu wako wa kwanza alikutoa bikra. Kwa upande wa mwanamke sidhani, na mimi niliona hii ni historia ambayo Dativa hawezi kunisahau katika maisha yake yote. Kwa hiyo nilijiona raha sana. Ila baada ya kufika nyumbani kwa kina Dativa, kabla ya kushuka kwenye gari, tuliona defender ya polisi imepaki maeneo yale na maskari walikuwa wametanda kila kona. Hapo nilijikuta naanza kutetemeka, maana hata gari ya baba nayo niliona imepaki maeneo yale. Ah, Juma bwana, hapa hakuna kuogopa, mimi nashuka liwalo na liwe, Dativa aliniambia huku akiwa anataka kufungua mlango. Hapo sikukubaliana na uamuzi wa Dativa. Nilichokifanya ni kuwasha gari na kuondoka maeneo yale kabla hatujashtukiwa. Juma, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unataka mama yangu ndo akamatwe kwa makosa yangu mimi kweli? Dativa, bora wanakutaka wewe, hawezi kumkamata mama yako. Hapa cha msingi cha kufanya ni kujua jinsi gani mama yako tunamtoa mazingira yale ili nyie muondoke. Kwa hiyo dia, unafikiri tunafanyaje sasa? Dativa aliniuliza huku akiwa ni mtu anayemhofia sana mama yake. Tukiwa tunazidi kuumizwa vichwa kwamba tunafanyaje, mara simu ya Dativa ilianza kuita na aliyekuwa anapiga ni mama yake. Baada ya Dativa kupokea, mama yake alianza kumsimulia kile kilichotokea bila kujua kwamba na sisi tumeona, na alisema maskari wameondoka ila muda wote wanarudi tena. Ilibidi tufanye chap chap kwenda nyumbani kwa kina Dativa kwenda kubeba baadhi ya vitu vya muhimu na kuondoka. Tulifika pale, Dativa na mama yake walibeba vitu vya muhimu tu na safari ilianza. Siku hiyo ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuendesha gari kwa umbali mrefu. Yaani niliendesha gari toka mida ya saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Tulifika sehemu tuliyokusudia, niliwaacha Dativa na mama yake na niliwapatia pesa nyingi mno, yani za kutosha kununua makazi mapya na kufungua biashara. Kifupi naweza sema robo tatu ya pesa ambayo nilikuwa naimiliki niliwapa wao. Basi baada ya hayo yote nilianza safari ya kurudi nyumbani. Nilifika nyumbani mida ya saa 1 za jioni na nilikuta watu wamefura hasira za kufa mtu kweli. We Juma, hivi kwa nini unamtesa mtoto wa watu hivyo? Baada ya kufika tu, mama alianzisha kwa kuniuliza swali hilo. Basi baada ya hapo nilipigwa maswali ya kila rangi. Ili kutuliza makelele, niliwaahidi kwamba sitarudia tena. Maisha mengine yaliendelea na ugomvi ulipungua kwa sababu waliamini kwamba Dativa kakimbia mji na mimi siwezi kutana naye tena. Pamoja na hayo yote, Vivian hakuacha kutumia ule ujauzito wake kama silaha ya kuwapelekesha wazazi wangu. Kidogo kwangu alikuwa amepunguza madeko kwa sababu alijua mimi mwenyewe hata sijali lolote. Maisha yaliendelea kama kawaida, huku mimi nikiwa nawasiliana kwa siri mno na Dativa.
Siku moja katika pitapita zangu nilikutana na mshikaji wangu Bwana Huseni, na baada ya kuniona jamaa nilishangaa hataki hata story na mimi. Sasa mwanangu, ndo nini hivyo? Mbona uko na mambo ya kidemdemu hivyo? Unaringa nini sasa? Kwa vile Huseni nilikuwa namuweza kivyovyote vile, niliamua kumchana. Juma, we fara kama mafara wengine tu. We mwenyewe unaona umepata bonge la mwanamke, kumbe makapi tu. Sasa kwa taarifa ndogo tu, kuna mjengo umejengwa pale bondeni. Fuatilia ni mjengo wa nani. Ukishajua hilo basi utajua na mengine mengi. Ila mimi kwa leo siwezi kukuambia kitu chochote kile. Bwana Huseni aliongea maneno ambayo nilikuwa hata sielewi, kisha nikaondoka. Naye akaondoka. Ila ile kauli ya kuhusu mjengo unaojengwa bondeni niliweka kichwani na niliahidi kufuatilia. Nilifanya mpango wa kutafuta mashushushu wa upelelezi ili wafuatilie ile nyumba inayojengwa ni ya nani. Siku zilizidi kusonga huku nikiwa nasubiri majibu ya ule upelelezi, na kipindi chote hicho mimi na mke wangu tulikuwa tunaishi vizuri mno, na Vivian alikuwa akabadilika mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa, yani alikuwa amekaa ki wife material kabisa, heshima kama zote. Sasa mwanangu Juma, si umeona mwanamke ndio huyu sasa. Sijui hapo nyuma ni kitu gani kilikuwa kinakuchanganya. Ulitaka kupoteza wife material kama huyu ambaye siku za usoni anaenda kutuletea mjukuu. Siku hiyo tukiwa tumekaa na mzee sebleni tunajenga mipango ya biashara na kampuni za mzee, mara ghafla alikuja Vivian na kuniletea juice baridi na alinipatia kwa kupiga goti. Sasa baada ya kuondoka, acha mzee wangu aanze kumsifia. Ila mimi bado nilikuwa simwamini kabisa Vivian na nilijua ule ni unafiki tu. Baba bwana, kwa hiyo wewe wife material unamjuaje? Juma, kwa hiyo wewe kusoma ujue hata picha uone? Si wewe mwenyewe unaona mkeo anavyokupetipeti, eh? Kwa nini hiyo juice asinipe mimi anakupa wewe? Huoni kama anakujali? Baba alikuwa ni kama amerogwa linapokuja swala la Vivian, maana alivyokuwa anamsifia. Hey, msikilizaji wewe acha tu. Baba, kwa hiyo hicho ndio kinakuaminisha kwamba uone huyo ni wife material? Sasa je? Anyway baba, kwa hiyo baba unataka kuniambia mama sio wife material, si ndio? Juma, hebu acha ujinga. Sasa kwa nini unauliza hivyo? Baba, nauliza hivyo kwa sababu sijawahi ona mama akikuletea juisi hivi na kupiga magoti, na wewe umesema hizi ndizo ishara za wife material. Kwa hiyo mama sio wife material? Basi mzee baada ya swali hilo alicheka kweli. Na siku hiyo mimi na mzee wangu tulipiga stori nyingi mno na utani wa hapa na pale. Tukiwa bado tunaendelea na stori, mara mama aliingia akiwa anatokea kwenye matembezi yake, na alikuwa akakenua meno yote kwa raha, na hatukuelewa ni kitu gani kinafanya mama afurahi vile. He, Mama Juma, kulikoni? Mbona meno yote nje? Nyie acheni tu. Wale askari waliokuwa wanafanya upelelezi kuhusiana na ile gari langu aeroporwa Vivian, so amenipigia simu na ameniambia eti gari yangu imepatikana huko mkoani na kesho inaletwa huku, na mtumiwa aliyekuwa nalo kakimbia na wanaendelea kumtafuta. Basi mama alitueleza nini imemfanya awe vile, yani awe na furaha. Ila baada ya ile story nishangaa kumwona Vivian akija spidi kutokea jikoni. Mama, unasema ile gari ni Iroporo limepatikana? Vivian aliuliza kwa pupa, na nilipomwangalia vizuri nigundua mtoto wa kike anatetemeka. Ndio mwanangu, tunashukuru Mungu limepatikana, maana nilivyokuwa nalipenda, sio mchezo. Mama yeye alikuwa hajagundua kitu chochote, ila ni mimi pekee niligundua kwamba pale kuna namna. Basi mama, hiyo ni taarifa njema. Kwani wanasema nani amekamatwa nalo? Yaani kwa jinsi Vivian alivyokuwa anatetemeka, ilikuwa haihitaji elimu ya juu kujua kwamba kwa namna moja au nyingine na yeye anahusika. Nikiwa nazidi kumwangalia jinsi Vivian anavyojikanyaga kanyaga pale, mara simu yangu iliita. Nilipoangalia vizuri namba niligundua ndo wale watu niliwapa kazi ya kupeleleza ile nyumba inayojengwa bondeni. Hello, vipi kwema? Ilibidi niende pembeni kidogo na kupokea simu. Boss, ile nyumba uliyotuambia tupeleleze tushajua mwenye nayo, na inaonekana ni mkeo ndo anayejenga na anamtumia jamaa mmoja hivi anaitwa Musa. Hiyo ni taarifa iliyonishtua na kunifanya nikate simu bila hata kuuliza swali lolote ile. Nirudi kwenda kukaa pale sebleni nikiwa na maswali mengi mno. Vipi, mbona unaenda kupokelea simu nje? Au mume wangu kuna ajenda za siri? Vivian aliuliza swali kwa kujishtukia, na inaonekana ile taarifa ya gari kupatikana ilikuwa imemvuruga Na kuanza kujishtukia ovyo ovyo tu. Kwani mimi kwenda kupokelea nje mpaka kuwe na ajenda za siri? Sasa mume wangu, wewe kwa nini usipokelee hapa hapa? Kama ni kitu cha kawaida si ungepokelea tu hapa hapa. Vivian, nikuulize swali. Linahusiana nini? Linahusiana maisha yetu na familia yetu kwa ujumla. Ehe, uliza tu. Vivian, nataka uniambie mbele ya baba na mama, ile nyumba unaojenga kwa siri kule bondeni ni ya nini? Na pesa za kujengea umezitoa wapi? Au ndo umekopa tena kama zile za kununulia bodaboda? Nilimpiga Vivian swali ambalo hakutegemea kama anaweza kumuuliza, yani ilikuwa ni kitu cha ghafla kwake. Nilimuona mtoto wa kike akiwa katumbua jicho huku akiwa haelewi ajibu nini. Sehemu ya 4 kwa leo tuishie hapa. Je, ni majibu gani Vivian atatoa au ndo siku ya kumbuka imefika? Tutajua katika sehemu ya 5 kipi kilichoendelea. Nikumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mark the Don. Ninayekusimulia simulizi hii si mwingine ni mimi Lucas Lumbas. Kwa WhatsApp namba unaweza kunipata kwa 0710 20 81 45. Facebook na Instagram napatikana kwa jina hilo hilo Lucas Lumbas. Tukutane katika sehemu ya 5 kufahamu mengi zaidi katika simulizi nzuri ya My Wife and Poison. Sina la ziada kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.